Hii mambo ya mtu kuniletea namba hapa, wacha nikwambie, hii mambo ya kuniletea namba hapa.
Ah, wacha kunipoint.
Hii wacha nikwambie, hii mambo ya
Unanipoint.
Usilete vita.
kuniletea unaleta namba za nini hapa? Unaleta namba za nini hapa, Helen?
Usifight.
Wewe ukitaka kunipiga unipige.
Ha? Unaleta namba za nini hapa?
Mimi siwezi kubishana na wewe cause hiyo nguvu hata sina.
Nakuuliza namba umeleta za nini hapa?
Achana na mimi.
Ni nini unaleta, analeta namba za nini hapa?
Ah. Kazi yako ni kupigana tu kupigana.
Na namba umeleta za nini hapa? Hapa ni hapa kuleta namba.
Sijaleta namba, huyu ni girlfriend yako.
Unampigia wa nini? Umesema unampigia wa nini?
Ah.
Eh? Fanya hivi. Mimi usije nitakuwa hii kitu tena. Hii ni ujinga hii inaendelea hapa.
Hello guys, manze ni True K TV kama kawaida na kila siku tunasemanga ni asante. Leo kidogo niko happy kiasi. Nimemeet couple yenye nimekuwa nikiwinda sana. Juu wote ni watu wazima na wamekuwa busy kwa makazi zao wa hapa kule. Lakini leo imefikia ile wakati nimewapata na I guess sihitaji kuintroduce. Wako hapa wote wawili. Yeah. Niaje bro?
Poa sana.
Ndio hii time sasa at least tumemeet again, si ndio?
So tumemeet again.
Uko fiti.
Sasa niko fiti na nimeona sasa umeniita.
Si ndio?
Maybe mambo iko poa.
Mambo iko fiti, si ndio? Mambo iko poa. Si unaona wife amekuja peke yake leo. Mambo iko poa. So kabla uongee, labda kuna watu wakumbuki ama labda kuna mtu ataona hii episode kabla aone ile ingine. Hebu mwambie jina yako ndo aende akafuate ni nini tuko nayo hapa.
Naitwa Philip.
Yeah.
Na kuna nini tulikuwa nini umejaribu kutushikanisha.
Hiyo ingine ita come through tu. Haina noma.
Lakini saa hii na hope saa hii mimi naitwa tu Philip, lakini na hope saa hii mambo itakuwa poa.
Yeah. Uko na hope.
Niko na hope saa hii.
Sawa. Mrembo, mambo.
Mhm. Poa sana.
Maisha inakupelekaje?
Si mbaya na siwezi teta.
Huwezi teta. Uko fiti.
Mi niko poa tu sana.
Okay. So labda unaweza wakumbusha majina tu. Siko baya.
Mi naitwa Helen, a wife to Philip.
Yeah.
Yeah.
Okay. So hapa niko na couple. Hii couple manze, nimezoea kudeal na watu wana date, lakini sasa ina deal na marriage. And I thank wote wenye mmekuwa pale chini mkicomment, mki-advise Mr. Philip here na Madam Helen. I hope guys mnapitianga zile comments, mnaona at least. Niko sure pale kuna watu wanawaambianga vitu zina make sense, right? Yeah. So tuingie kwa kilichotuleta hapa chenyewe. Bwana Philip. Here she is.
Helen, mambo.
Yes. Poa.
Hata kama unipigie simu, na hiyo namba yangu lazima nipigwe na director.
Sio.
Director lazima anipigie.
Silikwambia si ati lazima upigiwe na director, but mi nilikwambia niliboeka from the word go. Yeah.
Kwani Helen ndio nakuulizaje? Ni nini kwa roho yako wewe? Juu sijaiona
Ni machungu. Niko na machungu kwa roho.
machungu.
'Cause ulini hurt vibaya. Yeah. Na bado hiyo kitu inani pain kwa heart. I still feel it.
Bana, wacha nikwambie Helen. Hii mambo ya kufunga, umefunga hii roho sana na umekaza roho sana.
Si ati
At least urelease kidogo. At least tuone mtasolve hii mambo tulikuwa nayo, at least tusolve hii mambo tuko nayo kidogo kidogo hii. Juu unaona sasa time zinaendelea kwenda.
sijakataa, but nimetry kui let go, but inanishinda kabisa 'cause nilikuwa nimekutrust na roho yangu yote. So sikuamini kama one day utakuja kunifanyia venye ulinifanyia. Unaona?
Nizingilie kidogo Bwana Philip. Haya. Madam Helen.
Yes.
For real, venye amekwambia hapa, mimi nimekuwa nikimsumbua na calls.
Yeah.
Na pia yeye same way. Leo nampigia kesho, yeye, unaona? Kesho kutwa director mjongea huja, unaona? At least amekuwa like ana miss familia yake. For real. Ama nadanganya bro?
Hapo na umeongea ukweli.
Unaona? So afadhali like kitu anaongea hapa niko sure inatoka kutoka ndani, si ati ni kitu anajaribu ama nini nini, unaona? So na vile nimekuwa nikikwambia, hata unaweza tu sema ukweli. Nimekuwa nikikwambia aje? Ako like ana feel tu anakumiss, unaona? Na anakuhitaji back.
That's true.
Si ndio?
Yeah.
So mbona hii ni nini? Aka kitu aka roho nakasikia kakiwa hapa juu, nasikia like kanaweza kana kusumbua sana. Katoe tu.
You guys mrudi venye mlikuwa family.
I wish I could.
No, there is not, hakuna kitu ya kuisha hapa.
I wish I could, but nimetry all my best, but I can't.
Nini mbaya?
Like, hata sijui nianze wapi. I don't know where to start from.
We start mahali tuna umekanyaga tuone venye kuko. We niambie shida iko wapi?
Like nikae kwa sis. Yes, sijakataa.
Yeah.
Nimekuwa nakaa kwa sis, hata sahii bado niko kwa sis. Na sis amekuwa akini advice nirudiane na azi yangu, but na feel tu ako ka uchungu. I can't. Ananibembeleza but sioni.
Okay.
Juu
Okay, kidogo kidogo. Sister yako by the way, mi nilimunderstand. Aliongea kama mtu mkubwa. Unaona, aliongea kama mtu ako mature. Unaona? Na sidhani kama sister yako amekuwa like anaweza kuwa ni one of watu wenye hawataki urudiane na bwana yako, si ndio? Yeye ni mtu mwenye anakupush mkuwe pamoja. Unaniget? So kitu nauliza hapa ni moja. Sio tafadhali tu utoe yako kaka kitu kenye una feel.
Unajua I was ready kutoa kwa kitu. Okay. Unaona, but kuna huyu dem. Ule dem nilipata walikuwa wanachatiana. Unaona? Huyo dem nilipopata wanachatiana, so nilisikia nimewashwa tu sana, nikajikuta nimempigia. Na venye huyo dem aliniongelesha shit, ilizidi sasa kuniamshia hizo machungu zote.
Ule dem, so ulirudi ukampigia tena?
Nilikuja tu nikampigia. I know hiyo ni makosa nilifanya kupigia huyo dem. Of which hiyo kitu iliniuma sana. So alikuja akatuonesha tena hiyo kidonda, unaona? Yeah.
Unajua kitu kila wakati ndio kitu alikuwa anasemanga. Mara oh nini nini huyo dem, nini huyo dem ananipigianga, mara ananitusi. Mimi nilimuuliza anachukuaje namba kwa simu yangu aje? Unapigia mtu na umjui. Mimi nilimwambia hiyo namba haikuwa na jina, ni mtu sikuwa anajua. Lakini sasa yeye kumbe alichukuanga hiyo namba. Kumbe yeye endelea kuongea na nani? Na dem. Mimi nikimpigia ananiambia hapana, si hata dem mlikuwa na yeye. Hapana, si huyo dem hata mistake story zako hata dem. Si hata ananiambia uko ulala kwake nini? Yeye ndo anakufulia nguo.
Sijakata, ona sijakata.
Sasa story hizo.
I know hiyo ni mistake nilifanya, nikachukua hiyo namba nikampigia. Unajua ni ile hasira nilikuwa nayo, alafu nikawashwa. So I wanted to know nini inaendelea between wewe na yeye.
Ni ashinda akifuatilia.
Unaona?
Hii mambo unajua mimi hata kitu inaniudhi ni mambo ya kushinda anafuatilia na kusumbua huyo dem kila.
Sasa tena unasikia venye ameanza kuongea tena kumsumbua, namsumbua how?
Mimi huyo dem mwenyewe simjui. Unamsumbua akimfuatilia wa nini?
How? What do you mean ati namsumbua?
Eh? Sio mtoto wenyewe kila wakati matusi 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 ya nini?
Mimi sijaitusi huyo dem.
Mimi acha nikuambie Helen.
How comes unasema ati nilikuwa na mtusi? Hakuna siku nishaitusi huyo dem hata siku moja.
Mimi naona mtu ananiambia ambie huyo wife wako aache kushinda akini tu.
No. Huyo dem ndio nilimuongelesha. Ushiongelesha, unaona, unajua mimi niko na watoi wake wawili. So na feel your pain because of my kid, eh? Of my kids, unaona? So nikasema acha nipigie huyu dem, nimuulize anataka nini na azi yangu, anaharibu hao yangu, unaona? Nikatry kubonga naye, but the moment I tried, dem akakuja tu juu akaanza kunitusi. Unaona? Na hiyo kitu nikasikia imeniingia tu sana na singeweza kustomach tena.
Unajua shida ya watu. Wewe huwezi nikwambia hakuna mtu utapigia mtu simu hivi saa hii. Mimi uniambie, unipigie uniambie hello, mimi naitwa fulana nini. Obviously mimi niko sure. Helen venye namjua alienda alianza hiyo matusi.
Mimi sikumtusi
Niko sure, niko sure. Na sijui hiyo namba napiganga nini. Si mimi anafaa uulize hiyo story. Sasa enda kutafuta demu wa nini?
Aya, okay, no.
Sasa tunaendanga kutafuta huyo dem kwa nini? Nilimcall only once.
So after hapo mlikuwa mnaongea tena?
Unaona?
Okay, mshaongea naye?
The moment sijaongea naye tena. The moment alinicall names, hapo ndo niliacha. Na hapo ndo nikajua bado kuna kitu inaendelea na between yeye na huyo dem.
Hakuna. Hakuna.
And then nikamcall yeye akaruka, unaona?
Hakuna. Mimi ndo nakwambia hakuna. Mimi hakuna, sidhani. Mimi venye najua dem, story zake mimi nilifanya nini? Nilikata na nikamwambia manze, hii mambo ya kunipigia namba nini nini mimi sitaki. Juu hii kitu imeanza kuleta noma kwa keja, sawa? Lakini sasa huyu unasikia huyu ameenda akampigia.
Okay, Bwana Philip.
Sasa huyu anaamsha kidonda hata ilishapona.
Okay, Bwana Philip, acha nikwambie kitu moja.
Sometimes ni vizuri kujiweka kwa kiatu ya mtu, si ndio? Hata kama ni wewe upate kuna mtu mwenye alikuwa anaongea na bibi yako, unaona? Na maybe umeamua ku accept bibi yako arudi tena, unaona? Kama umefanya makosa, that is, kama amekufanyia makosa, that is. Unaona? Huyo mtu wakati wote tu na feelingi, nataka kujua kama kweli ya watu bado wako pamoja, si ndio? Na utafeel itaenda to an extent mpaka unaweza taka kukuta huyo mtu mahali yako umuulize hiyo swali direct, si ndio? So ni mwanaume.
Lakini
Ah, kubali yes ama. Ama bibi yako saa hii huyu hapa. Usema tupate kuna mtu mwingine.
Utafeel aje? Sahii usikie niko na mtu mwingine. Utafeel aje?
sasa nikwambie.
Ama upigie huyo mtu, ama huyo mtu akupigie. Usikie ati mimi niko na bibi yako, utafeel aje?
Lakini unajua mtu wa mlali na yeye amuishi na yeye. Huyo mtu si rahisi.
Ni mwenyewe amesema, Asha aliniambia vizuri.
Hata mimi mwenyewe
Si ati ni mara moja, mmekuwa mkigroup for so long, unaona? Hata mmeenda date, mmelala pamoja, unaona? Si ati na si ati ni mara moja. Na sijui ni kwa nini una deny na yeye dem mwenyewe, na hata ukitaka tu nimpigie, naweza mpigia saa hii.
pana simu kupiga simu sasa ama sasa unaona direct umeona sasa venye huyu demu anza.
To prove tu. To prove.
Sasa mambo ya kumpigia simu imetoka wapi?
Unataka saa hii tu.
Mambo ya kumpigia simu ndio nauliza imetoka wapi?
Saa hii simu ndio hii.
Okay, madam, achana na hiyo story kwanza.
Si ati naachana nayo.
So unajua hiyo okay.
Kupiga tunataka tunaweza piga to confirm.
Sikia kwanza, sikia kwanza.
Mimi
Sikia kwanza. Mzae, sikia kwanza. Kitu ya maana hapa hata mimi nakuunga mkono. Unaona? Ukipiga simu, si last time ulipiganga ukatonesha kidonda.
Yeah.
Sasa hii sasa unaimwagilia.
Mimi si nataka kumwagilia chumvi.
Unaimwagilia chumvi sasa.
Nataka usikie wewe mwenyewe na hiyo ni prove kuna kitu bado inaendelea between hao wawili.
Unajua sasa hii mambo sasa director sasa ndio unaona sasa unaweza niita mimi nikose kukuja hapa.
Acha, acha.
Juu ya nini? Sasa unasikia huyu mtu kumbe akikuja hapa yeye alikuwa amekuja stories zingine. Umenielewa?
Si ati nimekuja stories zingine.
Unaona sasa mambo ya kupigia mtu fulani simu tumchukue, yani tuanze kusikika mambo kama hapa mahali kama hapa, sure hiyo ni nini sasa?
Okay, Bwana Philip, acha nikuulize swali. Bado unaona mwanamke mwingine wakati bibi hayuko?
Mimi nimekwambiaje?
Ah, swali tu, jibu. Hauna.
Mimi kwa saa hii, mimi siko saa hii, mimi niko single.
Uko sawa. Uko single yako.
You're not single. Unaona anasema ako single. What do you mean at you are single? What do you mean?
Mimi niko single juu ya nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Juu udem alishabeba kila kitu yake, si ndio? Yeye ameshajitoa.
Sikubeba kila kitu. What nilibeba ni watoto wangu na nguo mbili tatu. So anamaanisha nini ati sikubeba?
Obvious.
Zile vitu mingi ziko kwa nyumba.
Hizo nguo sizi yake after kutoka hapa, sizi yake alinipigia akaniambia na kujia hizo nguo. Unasikia? Na kujia nguo za sister yangu. Kwa hivyo nizipata hapo hapo nje. Kwa hivyo hawa watu unaona? Kwa hivyo hii ni kitu sasa unaona sasa hii
But kitu ya maana hakukujia. Unaona? But acha nikuulize swali.
hakukujia skati.
Mi kwanza ashaniudhi akisema ati ako single. Anamaanisha nini?
Ama alikujia? Ngoja. Okay, alikupigia.
Ati ako single.
Huyu sister yake mmoja, huyu mmoja.
Ukisikia nakwambia zitakujiwa. Si mimi hawa watu nimeshindana wajua. Unajua
Ingekuwa nikikujia, ningekuwa tushakujia kitambo.
watu tukiwa mbele ya kamera, ude ni mpoa.
Unaona?
Unaona sasa tukitoka hapa.
Hakuna, hiyo ni yako.
Manze si mzee ananipigianga za threat huyu.
Ati threat.
Matusi huyu unamuona hapa.
Ona?
Wallahi ni huwezi penda simu za udem.
Hebu niangalie director.
Huwezi penda simu za udem.
Hebu niangalie vizuri. Mimi nakaa kumtusi.
Sasa mtu akishakwambia nikipata dem kwa hiyo nyumba ndamchoma na acid na nimchoma na maji moto. Huyo mtu huyo ni threat. Hiyo si threat.
Mbona unadanganya?
Mimi nimesema manze
Unajua anajaribu kujitetea na kuna venye utajitetea ati mimi natry kuchoma msee. How? Namchoma aje?
hivyo ndio uliniambia ukipata mtu kwa hiyo hao.
Unaona? Hapana, wacha kuongeza chumvi, mali chumvi hakuna. Sawa.
Mimi nasema kenye uliniambia juu dem kwa kamera ishamgundua. Kwa kamera manze anajipaka lotion.
Ni sawa. Haina shida.
Lakini unaona sasa behind the camera manze tukitoka hivi mimi niko sure hata dem anaweza nipiga na mawe tukitoka hapa nje kwa hii studio yako.
Mimi hata nashindwa kitu ya kusema hata ukiangalia msee wa kupigwa na mawe shwali. Hebu muangalie, huyu ni msee wa kupigwa na mawe.
Ebu tutulie, to calm down, to calm down.
Oh my goodness.
Sawa.
Ai, hapana, this is too much. Oh, no.
Helen.
Alafu unaona story, mimi nakwambia story ya kupiga simu imetokana na sizi yake. Kubali ama ukatae. Juu kwani hiyo siku alipigia dem? Kwani hakuniita kando aniambie Philo ama nitumie hiyo video ama aniite niambie kuja tuongee na dem. Kwani anataka kumpigia hapa?
Ni hiyo nataka kuonesha watu.
Nataka tu aconfirm. Sasa nataka kuonesha watu.
Ni hiyo nataka kuonesha watu.
Hakuna kitu nataka kuonesha watu.
Haya, haya.
Nilikuwa nataka tu aconfirm, asione ati mimi nafekisha vitu. Unaona? Because alikuwa anasema ati mimi nadanganya, of which mimi sidanganyi. Na I'm ready to call that chick sai sai. Unaona?
Hii ndio ilikuwa imekuleta.
Sasa hiyo ndio ilikuwa imenileta.
Ah, mimi nakuuliza ndio ilikuwa imekuleta.
Unaona? Hapana. Unaona?
Haya, sasa tutulie, tusiargue tafadhali. Bwana Philip, tumekuuliza swali.
Ah, tuache story mingi, wacha apige namba. Juu hii story mingi ya oh nini, piga namba. Piga namba tumalizie story.
Kwa sawa?
Iko sawa.
Utaipiga?
Nitapiga. Kwani kuna
Na kama unajua italeta shida, usipige. Kwa sababu tunajaribu murudiane. Najua pale kuna okay, sasa hii nyinyi ni watu wazima. Kitu ya kwanza, fikiria watoto, fikiria watoto. Sawa? Tafadhali. Unaweza waraise bila huyu?
Eh.
Tafadhali.
Ashasema ako single.
Director, wacha apige simu mimi.
The guy amasikia azi yangu imefika to a point anasema ako single.
Sasa akianza kuja kunithreat hapa tunapiga simu.
Really?
Piga simu.
My husband.
Piga simu Helen, piga simu.
Sawa.
Okay.
Madam.
Halo. Hello.
Halo.
Niambie. Naona amekata simu. Hebu piga tena.
Iko wapi?
Halo, mbona unakata simu?
Aha, madam. Aha.
Mbona unakata simu?
Aya, ongea nakusikiza eh.
Niambie.
Wewe umepiga simu nakwambia ni mimi sina stori zako.
Nataka kujua wewe na Felo ni nini mnaendelesha? Nasikia.
Filo ni bwanangu.
Sorry?
Filo ni bwanangu.
Felo ni bwanako.
Si ndio? Ala.
Kutoka lini?
We have been dating for 3 years and I owe you no explanation. So sijui mbona ndizi maswali zote.
You see? 3 good years.
Fanya hivi, tabuka hata hiyo simu. Juu hapa kuna vitu huyu dem ana complicate mambo hapa hivi.
Sasa uko hapo.
Hello, hello. Hello, hello, madam. Hello.
Aha.
Hey, mimi ni Director J.
So nikusaidiaje na wewe?
Hebu sikia venye ako rude.
Okay. Unajua kama Filo ako na bwana? I mean ako na bibi.
The runaway wife mwenye alitoroka na watoto ama?
So, huoni kama unaharibu familia wenyewe? Wewe ni nani na unafanya nini hapo?
Na ni yeye ndiye alifanya nikabeba vitu zangu nikaenda because of her. Alafu nasikia venye anaongea shit 3 years.
Hello?
Okay, wait, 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 wait. Mwenye unajiita whatever, sijui ni director J ama so we ndo initiate unataka kuwarudishanisha, si ndio? Okay, let me tell you something.
Aha.
Sikuendea Filo, sawa?
Aha.
Alinikujia and as far as I'm concerned tunaishi vizuri na yeye hadi that huyo mwanamke whatever that shapeless woman mwenye amekukujia hapo akileta watoto tutaishi na wao vizuri bila yeye, atuache in peace, sawa?
Hey, director, unaona hiyo sauti sio dem. Hiyo sauti sio dem. Hii ni kitu imechezwa. Hii ni prank. Wallahi hiyo ni prank.
We, okay.
Hii ni kitu wametengeneza na sizi yake.
Ati prank. What do you mean prank?
Hii ni prank, hii ni kitu mmetengeneza sizi yako. Hiyo sauti sio msichana unapigia.
Hii ni sauti ya sister yake.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni sauti ya sizi yako.
Sauti ya sistangu aje?
Nimekuambia ni kitu mmejenga Ellen.
Tumeacha kujitetea.
Ellen, sijakuona jana.
Hakuna, hiyo ni yako, acha kuniambia, unaambia nani bullshit wewe.
Usinitusi wewe leo.
Ah, achana na mimi.
Cheki, cheki, cheki.
Unajua, wacha nikwambie director.
Wewe ni mtu tumekuja hapa tusikize.
Mimi najua sauti ya sizi yake.
Shika tafadhali.
Najua sauti ya sizi yake.
Tunajua sauti ya sister. Huyo ndio huyo dem.
Mimi kwa nini
Acha kujitetea,
Tafadhali kaa chini. Tafadhali.
najua ni sizi yako Helen.
unajitetea ni acha, you are too
Tafadhali.
Wacha una Helen ni sizi yako na nini udem nini inamsumbuanga?
arrogant. Wacha kujitetea, wewe ni mwanaume aina gani?
Okay, tutulie kwanza, tutulie.
Hakuna kutulia.
Ah ah.
Tunatulia nini?
Wacha nikuambie, ah ah.
Wewe umesikia mpaka ananiita ati I'm so shapeless with my it's okay.
Wacha nikwambie.
Hizo nyakati zote.
Ah, hiyo wacha nikwambie. Hiyo ni kitu imetengwa sizi yake.
Hiyo ni yako.
Helen, hii ni kitu mmekaa na sizi yako.
Nimetengeneza na sister yangu saa ngapi?
Hiyo ni kitu mmepanga na sizi yako.
Okay.
Nimepanga na sister
Bro,
Wacheni kutubeba hivyo mnanibeba.
yangu wapi? Angalia hiyo namba.
Hii ni kitu mko mmeamua kuja kucheza hapa na sizi yako, si ndio?
Tumecheza na sister, iko wapi hiyo sister yangu?
Uoneshe watu ati na kuanya, si ndio?
Unanihanya, si ati nioneshe watu, nioneshe watu.
Ah ah, ulikuwa unataka kuonesha watu na kuanya, si ndio?
Mimi usinilete sawa.
aya, mi nataka kuuliza swali. Bro, umesema una mtu mwingine, si ndio?
Ako nayo.
Eh, mimi sina mtu mwingine.
Huyu ameongea hapa ni nani? Huyu ni nani?
Hapa mimi sina mtu mwingine. Mimi ndio najijua, unaona?
Ati anajijua 3 good years. Umesikia tu hiyo dem akisema 3 good years wakidate.
Nimekuambia hiyo ni mtu vile nimesikia huyu ni sizi yake. Wametengeneza hiyo kitu.
Okay, wewe ukiona wanaweza tengeneza ndo wafanye.
Si ndio uoneshe watu ati mimi hata kitu juu tumeachana, mimi ndio mwenye makosa.
Mimi hata sitaki kubishana. Nasikia tu amenifika hapa.
Ah, Helen, kama uko na mambo yako, hiyo ndio ilikuwa imekuleta hapa ama kuna kitu kingine?
Achana na mimi.
Na tutasolve aje basi, bro?
Ah, mimi kesa mimi ndaamua.
Awacha kuamua kwanza.
Ah, juu sasa juu dem pia mimi manzi amenikula kichwa.
Wacha amue venye anataka. I don't care. Umesikia? Amua venye unataka, sawa?
Amenikula kichwa. Sasa mtu kesho tu asikia tena amekuja ameleta namba ya madhe hapa.
Ati namba ya
Kesho kutwa usikia ameletea shushangu hapa. Si hiyo ndio kitu atashindia?
na mamangu anaingililia pia hapa.
Hizi ndio vitu utaendelea hapa.
Hebu acha mamangu arrest. Unajua mamangu, achana na mamangu arrest pole pole mali yuko.
Hizi ni vitu huu dem nimeanza kuona.
Sawa?
Sasa kesho na kwa nini unaleta namba hapa?
Don't mention my mother here. Sawa?
Unaleta namba za nini hapa?
Hii ni namba gani nimeleta mama? Huyu ni demi yako.
Mgani?
Huyu ni acha kuruka tidimu gani?
Kila mtu hapa ni namba tu na enda ukalete zote zenye unajua, zenye uko nazo leta kesho.
Ona vile unajifanya innocent. Nitaleta. Mtu anaruka vizuri na ni demi yake nimepigia hapa simu.
Fanya hivi director, tuache mambo mingi, eh? Juu hii huyu dem ako na kierere sana. Ito dem hapa. Sawa, tafuta siku tafutana hiyo namba, kupe hiyo namba venye anakwambia hiyo namba ako nayo. Aitwa hapa ndio namba ni yeye.
Na kama ni yeye,
Si ati kama ni yeye, mimi niko sure si yeye.
ni nani wewe mwenye wewe unajua?
Huyu nimekuambia ni sizi yake. Hii ni kitu ananichezea.
Wewe unajua ni nani?
Waende waangalie kama uliwatch the last time nilikuwa hapa, msikize hiyo sauti yenye imepigwa kwa simu na huyo ya sister yangu alikuwa hapa. Mwende msikie vizuri.
Ah, mimi hii ujinga mimi.
Hiyo the last time tulikuwa hapa.
Fanya hivi, mimi hii ujinga siwezi vumilia.
Okay, bro, tulia kwanza.
Hii ujinga. Hii mambo ya mtu kuniletea namba hapa, wacha nikwambie, hii mambo ya kuniletea namba hapa.
Ah, wacha kunipoint.
Tulia, cheki.
Hii wacha nikwambie, hii mambo ya kuniletea unaleta namba za nini hapa?
Usilete vita. Usitulie, usi fight.
Unaleta namba za nini hapa Helen?
Wewe ukitaka kunipiga unipige.
Ha? Unaleta namba za nini hapa?
Mimi sitaki kubishana na wewe cause hiyo nguvu hata sina.
Nakuuliza namba umeleta za nini hapa?
Achana na mimi.
Ni nini unaleta, analeta namba za nini hapa?
Ah. Kazi yako ni kupigana tu kupigana.
Na namba umeleta za nini hapa? Hapa ni mahali pa kuleta namba.
Sijaleta namba, huyu ni girlfriend yako.
Unampigia wa nini? Umesema unampigia wa nini?
Ah.
Eh? Fanya hivi. Mimi usije nitakuwa hii kitu tena. Hii ni ujinga hii inaendelea hapa. Juu hizi namba kila wakati, sasa tunakuja hapa kusolve mambo, mtu anakuja na namba.
Sasa ni ujinga. It's true cause hata wewe mwenyewe umesikia vizuri huyo dem akisema wame date for 3 good years, wako pamoja and still now mpaka nawaambia venye ni walete watoi wale.
Wewe unamjuaje? Wewe unamjuaje?
Umeona? Si umesikia?
Wewe unamjuaje?
Unaona? Mimi simjui.
Unamjuaje? Na unachukua unampigia simu kama nani?
Unasikia?
Unampigia simu kama nani?
Unasikia? Mimi nimempigia simu as your wife, sawa?
Unampigia simu kama nani? Na huyu unamletea namba apige ni nani?
Mimi sijamletea, nimesema apige.
Unataka asikize nini? Unataka asikize nini?
Asikie ni nini mnaendelesha, unajifanya hapa Mr.
Sitaki ujinga yenu, mkiwa hata wawili msiniite hapa tena.
Know All.
Mimi nimekwambia msiniite hapa tena.
Ah, ishia.
Fanyeni mambo yenu vile mnataka.
Ah, ni sawa.
Fanya hivi, namba zote zenye uko nazo piga zenye umechukua.
Yeah.
Bro, hii ni familia yako.
Hapana. Ah, namba zangu unaleta hapa za nini?
Hii ona.
Namba unaleta za nini hapa?
Si namba yako bro. Hiyo ni simu imepigwa, si hata sijui mimi.
Ni sawa. Ni hata kuonesha watu, ni hata kuonesha watu.
Mimi nataka director what I want.
Yeah.
Nataka unaona kazi sistangu tulikuwa naye hapa last time tulikuwa hapa.
Yeah.
Wende angalie sauti ya sistangu na ya huyu dem enye imepigwa sahi. Kwa sistangu anaongea Kiswahili ya Mombasa, sawa?
Na kuulizaje nini atakuonesha watu?
Eh? Sasa tunataka kuonesha watu nini?
Unakuja wewe akikuja alikuwa amekwambia kuna namba yako nayo.
Mwende msikie sauti ya sistangu na ya huyo dem kama zinafanana vile anasema ni sistangu.
Na kuuliza vile nimekuja hapa nimesikia nikimuuliza aje mambo itaenda poa. Si nimekwambia hivyo? Yeye alikuja akakwambia kuna namba yako nayo.
Ametulia bro.
Amenyamaza.
Okay.
Hiyo ni wewe umeona ni poa kwako?
Ni sawa, sipo.
Ah ah, tufanye hivi ya zi ya.
Si usikize, sikiza bro. Bro, hii ni familia yako kumbuka. Not unless uitaki.
Haitaki, si ati not unless, haitaki.
Sitaki aje. Sitaki aje. Lakini kama drama ni hizi, manzi, kama drama ni hizi, mimi si yuko.
Ni sawa.
Mimi siko.
Ni sawa.
Bro na
Ah ah, Juu wacha Yaani uko na kelele mingi sana.
Ah. Si kierere, hapana.
Hii kelele hii yako itakusaidia hii.
Umeona nimekuwa ona, unajua nini?
Hii mdomo uko nayo mingi. Wewe namba ulikuja umekuza namba yangu unaenda.
Huyu msee ameona nimekuwa polite for long, so ana take the advantage of me and that's why ananifanyia hii bullshit yote.
Wacha nifanye. Mr. Ude utakosania hapa. Unasikia? Hapa ni studio yenyewe kitu weza kusania hapa ile.
Ni sawa, wacha tukosane, kwa hata pia mimi nimechoka.
Ah ah. Ah, wacha fanya hivi, fanya hivi. Ongea na udemu, usiniongeleshe. Ongea na udemu akuchape akupe namba zingine zote upige. Sawa?
Anajitetea.
Hivyo ndio naweza kuambia kwa saa hii mimi sitaki story.
Ni sawa, ishia.
Mimi sitaki story zenu.
Ai. Ai. Madam. Okay, kwanza acha niseme I'm sorry.
Ni sawa.
But acha nikuulize. Mmesema mliniambia mmedate for mmekaa kwa marriage for 10 years, right? Philip anakuanga hivyo? Na hasira labda?
Sometimes anakuanga na hasira, yani ni ule mtu uncontrollable. Saa zingine sauti inakuja juu, saa zingine iko chini. Inalingana venye mood, venye ako na mood yake.
Nakumbuka the other day ukisema si mara yake ya kwanza kumpata kwa scandal kama hii.
Yeah.
Ni the same same girl ama ni walikuwa wengi?
Siwezi jua cause mi hao wasichana sijai kutana na wao. Unaona? Sijai kutana na wao kabisa. So sijui kama ni the same same girl ama ni mwingine.
Sister yako ulimwambia hii story?
Ilibidi sasa ningefanya nini cause niliona machungu imenizidia na sasa nilikuwa nataka ku let it out. Nisikuwe na ako kani. Unajua vitu kama hizi zinafanya hata mtu ajinyonge, akuwe na depression of which sikutaka nikuwe na depression cause watoto wangu bado wananihitaji.
Yaani nasikia ukisema mama yako amerest.
Yes, my mom alipass.
Yeah.
So sasa sijui ni kwa nini anakuja kutaja my mom hapa.
I'm sorry.
Yeah, badala aache tu my mom rest in peace.
I'm sorry. I'm sorry.
But ni sawa.
I'm sorry. Ay. Unaweza mind tukiita sister yako labda tuongee naye ukiwa na kama Philo atakubali akuje.
Sasa sijui.
Unaweza tafadhali kama ni possible. Okay, mi kitu inafanya ni kue ni insist sana na hii story.
Ni sawa tu. Okay, juu anashinda akisema ati huyo mwenye nimepigia simu ni sistangu, ni sawa. Wacha sistangu akuje, wakuje watu wa confirm kama hiyo sauti yenye imepigwa kwa simu ni ya sistangu.
Okay, mimi mwenyewe najua si sister yako.
Kusema tu kweli, hata ukiangalia hiyo sauti ya huyo dem, Na sistangu utaona kuna tofauti kabisa.
Mi naijua, najua sister yako vile anaongea.
'Cause hii inaongea ni kama dem kadem kadogo hivi, alafu unajua sistangu ni mtu amemature.
Yeah.
So ukisikia hiyo sauti kuna differ, ina differ kabisa.
Sawa.
Yeah, so wacha sistangu akam to confirm.
Na nikichunguza huyu msichana labda na akikubali kuja, unaweza kaa na yeye.
Mi kukaa naye as in,
Labda hapa hivi akiongea unaweza mind tukimuita.
ni sawa. Hata sijui.
Okay, kitu ya okay. Sijui nikwambie nini lakini kwanza na appreciate sana kwa wewe kufika na pole kwa kukudisappoint tena.
Ni sawa. I'm ready for disappointment anyway.
You're not ready. You're not ready. Hakuna mtu mwenye anakuanga ready kwa kukudisappointiwa.
Hizo ni vitu zinakuanga kwa dunia in short. Unafaa kubali whatever the situation. Kitu yote inaweza fanyika, unaona?
Sure.
Yeah.
Ay. Wow. Helen, okay, I'm sorry and I hope kila kitu itaenda poa.
Yeah.
Lakini tafadhali kama utapata part yenye labda mnaweza kaa chini na msikizane kama God. Unajua saa ingine si ufanya Mungu anatimiza, si ndio? So kitu yenye naweza taka hapa sana ni kujali wale watoto. Okay, acha nikupatie tu ka story kidogo tu.
Unajua mi I was ready kumforgive, but I don't know what led me to call the other chick.
Yeah. Let me ask you a question.
Unaona?
Tangu ulisema the other day nakumbuka ukisema tangu atoke ile wakati hajai shughulika na watoto tena.
Mm. Hajawahi.
Hadi wa leo.
And that's why hajawahi hata shilingi yake mi sina.
Hadi wa leo hajai shughulika. Ushafikiria kupeleka hii story labda kwa mbele kwa karao?
Sijaifikiria hata siku moja cause mi mwenyewe niko job and then sistangu ako job na azi yake pia ako job. So wote wananisupport and then my dad pia hunisupport.
So hujisikii kuvurugana na yeye labda kwa makarao ama nini?
Unaona? Hata sitaki, unaona? 'Cause as long as mi najua niko sawa. Na watu hawajai lala njaa, hawajai fukuzwa fee.
Na ulikuwa ready kabisa kurudiana na bwana yako?
Me, I was ready to forgive him because ya watoto. Juu watoto wanashinda wakilia, "Mom, tunataka daddy, tunataka daddy," but
Okay. Hakunanga kitu ni impossible ukiweka God. Si ndio?
yeah,
I think unaamini God, si ndio?
true.
So usijali na usikufe moyo. As far as life inaendelea, mi naaminingi every day is a different world, as in shida different itatokea tu, si ndio?
Yeah.
Na mi naamini wewe ni mwanamke mwenye uko na nguvu sana, wewe ni mwanamke bomba yani.
Lakini si wewe umeona ati mpaka anataka kunichapa.
For real?
Tangu lini mwanaume anachapa bibi yake because of this nonsense? Alafu anataka kunichapa mbele ya kamera. Wewe si umejionea? Mbele ya kamera anataka kunichapa to the whole world, eh? Watu wanione. Yaani hata sijui.
Okay. Okay. Helen, usijali na hiyo. Yaliyopita, wanasema kwa yaliyopita si tugange yajayo, si ndio?
Ni sawa.
Haya. At least next time tukijaribu nitang'ang'ana hata kama ni wiki, hata kama ni kesho. Tafadhali. I hope kesho ni saa tu, si ndio? Kesho unaweza kuwa available. Kesho.
Nitakupigia simu kama nitakuwa available.
Tafadhali. Nita appreciate sana.
Ni sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Tujaribu tuone kama pia tunaweza, hata kama tutakuwa tuna sister yako. Kwa sababu niliona sister yako anajua anaelewa hizi maneno sana. Sawa? Tafadhali.
Ni sawa.
Nime appreciate sana kwa wewe kukuja. Nime appreciate sana.
Sawa.
May God bless you.
You too.
Alright. Anyway, guys, sijui niseme nini, lakini sijui mbona siku hizi vitu zinaenda tu vibaya. Manze, hii side ingine nikiona kina Kolo wananikula kichwa. I thought at least leo namalizana na hii iache kukaa hanging. Tena ndio hiyo tena imekuwa noma. I really don't know. Wenye mnafuata story ya Kolo, still now nasikia bado na amepata accident. Ni tricky, but tunaamini God kila kitu itakuwa fine. Yeah, sababu we all know God ndo kila kitu. Kama huja subscribe, tafadhali usininyime hiyo subscription tafadhali. Make sure you subscribe, make sure you like, make sure you comment, make sure you share my videos. Make sure I like the way those people manze. Okay, nimeambiwa na watu wengi ni wa shout out manze. Sijui nianze na nani. Guy, wako wengi. Everybody, mimi na shout out kila mtu. Kila mtu mwenye ni fan wa True K TV. Tukianzia hapa mahali niko saa hizi hapa Paipu, tukifuata tufuate Yole, tufuate wapi, yani tuende hadi US, Canada, kila mtu manze mwenye ana watch program zetu, mwenye anachukua tu time yake ananipigia simu ananiambia, bro, you're doing something great, but makosa unafanya ni hapa na pale. I appreciate everything. Mi nasemanga asanti. Asanti sana. Me and my team, by the way, soon tutaanza ku nita introduce timu yangu yote. Niachanga kwa peke yangu, sikuangi peke yangu by the way. Nakuwa na jeshi ingine kubwa hapo nyuma ya kamera, mbaya sana. Lakini inakujanga mmoja mmoja. Sijapata pesa ya kuwalipa wote. But God akijalia wata come through wengi, tutapata nguvu pia ya ku, cause already tushapata at least nyumba big yenye hatutasumbuana na watu ati kufinyana. Mabouncer wanakaa mwenye mnanitakia mabouncers nini na nini, na appreciate sana. Guys, nasikia nimeongea sana. Acha tukati hapo, tutabonga tena siku ingine. One Kenya, one love.